Israeli inasema kuwa imedondosha mabomu 6,000 yenye uzito wa tani 4,000 katika maeneo ya Hamas huko Gaza katika kipindi cha siku 6. Jeshi la anga la Israeli limesema mashambulizi ya anga yameshambulia zaidi ya maeneo 3,600. Wakazi wapatao milioni 3.5 wamekimbilia Gaza, na leo Israeli imewataka wakazi wapatao milioni 1 kaskazini mwa Gaza wakimbilie kusini. Imewapa masaa 24 ya kuondoka ili iweze kufanya mashambulizi mazito. Hamas nao wameshambulia kwa makombora mengi mjini Ashkelon, wanaodai ni wao. Sasa mji huo umeharibiwa kwa sehemu kubwa. Bunge la Israeli limepitisha kamati ya vita ya Netanyahu ambayo itaenda kusimamia mchakato wa vita kamili. Lengo ni kuingiza wanajeshi 100,000 ndani ya Gaza na kufanya operesheni tokomeza Hamas na kudhibiti Gaza. Mataifa mengi yapo kimya na Yuni ni kama tu imeruhusu operesheni hiyo baada ya ziara ya Blinken. Leo atashuka Austin, waziri wa ulinzi wa Marekani, ili kuzungumza mikakati ya kiulinzi na Netanyahu. Marekani inasimamia mkataba wake wa ulinzi kati yake na Israeli. Moja ya kipengele cha mkataba ni kwamba ukishambulia Israeli ni kama umeishambulia Marekani. Kwa nini Hamas haiungwi mkono? Hamas inatambulika kama kikundi cha kigaidi, hivyo mataifa hasa ya Kiarabu yanaogopa kuwaunga mkono ili wasije kuhusishwa na ugaidi. Mamlaka kuu ya Wapalestina huko Ramallah nchini Mahmoud Abbas pia inakitambua kikundi cha Hamas kuwa cha kigaidi na ni mahasimu wakubwa walioshawishi kuzichapa baina yao. Hivyo Hamas inasaidiwa kwa siri na maadui wa Israeli, na ambao wameonyesha kuwasaidia ni kundi la Kishia la Hezbollah lililoko Lebanon ambalo pia linasaidiwa na Irani. Irani imehusishwa na Hamas, lakini ushahidi umekosekana huko Yuni juu ya hilo. Kundi la Hezbollah nalo linatambulika kama kundi la ugaidi na sasa pamoja na Hamas wanarusha makombora ndani ya Israeli, na Israeli nayo imejibu kwa makombora ndani ya Lebanon. Israeli inadai kuwa njia bora ya kuvunja nguvu ya Hezbollah na Hamas ni kumshambulia mdhamini wao ambaye ni Irani. Serikali ya Biden bado haijapata justification ya vita na Irani. Israeli ilijaribu kuishawishi Saudi Arabia ili waingie vitani na Irani. Ilikuwa nusura mkakati ufanikiwe, lakini sakata la Hamas limevuruga mchongo. Saudi imejitoa. Israeli juzi walishambulia ngome za Irani ndani ya Syria. Irani imesema nayo itajibu. Vita vitakuwa rahisi kama Saudi itashiriki, maana Saudi na Irani wana uhasama wa kijadi na kidini. Hivyo Saudi ikiingia vitani ataungwa mkono na nchi zote za Kisuni. Na sababu Saudi na Marekani wana mkataba wa kiulinzi, Marekani nayo itaingia vitani. Israeli yeye atabaki kuwadhibiti Hezbollah na Syria. Hivyo vita vitakuwa rahisi. Lakini kama Israeli pekee ikiingia vitani na Irani, Waislamu wengi watachukua fursa ya kuingia vitani na Israeli, na hivyo itamlazimu Marekani naye kuingia kupoteza washirika wake wa Kiarabu. Hivi ndivyo maana Marekani haijaruhusu Israeli kuingia vitani na Irani. Mzozo huu unawafundisha hasa mataikuni wa dini ambao wana ajenda fiche hasa katika eneo la Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan, hasa Yerusalemu, pamoja na biashara za silaha. Imeandaliwa na Jeff Masawe na imesomwa kwako nami Zena Selemani. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook na YouTube kama Global TV na Twitter ni Global Habari.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju.
004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene.
A. Aji. Li. Nia. Da.
Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743888181 na 0713413663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.